Halo, habari. Kwa jina naitwa Mittoh_Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe. Na leo ningependa tuzungumzie maada inayohusiana na kitu kinaitwa kitaalamu tunaita connective tissue. Na kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, ili ndugu mtazamaji uweze kunielewa, tunapozungumzia connective tissue ni viungo ambavyo ndani ya mwili vinahusika na kuunganisha kiungo kimoja na kingine au kuweza kuleta ubora katika either yani kama nilivyosema mwanzo, either kutenganisha au kuunganisha viungo ambavyo ni viwili tofauti. Nao inatengenezwa kutokana na aina fulani ya protein ambayo inaitwa collagen, sawa, ambayo inapatikana sana sana kwenye wanyama. Na kitu kingine pia ambacho kinaweza kusaidia kutengeneza hii connective tissue ni madini ya calcium. Sasa tunafahamu, na leo nataka nizungumzie athari zinazotokea hii connective tissue inapokuwa na udhaifu, sawa, hichi kiungo ambacho kinahusika kuunganisha kiungo kimoja na kingine ndani ya mwili. Na kutokana na hivyo basi lazima tufahamu kwamba tunapozungumzia connective tissue au viambata ambavyo vinahusika na kuunganisha kiungo kimoja na kingine vinapatikana katika kila kiungo ndani ya mwili. Lakini inapotokea kwamba kuna udhaifu, sawa, kuna udhaifu ambao unapatikana katika viungo hivi hasa hasa vya connective tissue ambavyo vimelala katika mfumo ambao tunaita amorphous matrix ndani ya mwili, basi unaweza kuanza kuona athari ambazo zinapatikana kama ngozi kuanza kujikunja, tunaita skin sagging. Lakini kunapokuwa pia kuna udhaifu kwenye hii connective tissue, unaweza kupata matatizo ambayo tunaita ni hernia kwa sababu ya upungufu wa madini ya calcium. Lakini pia unaweza ukaanza kuona matatizo ambayo tunaita ni prolapse condition of the bowels. Yaani kwa maana ya kwamba utumbo unakuwa una udhaifu, basi unaanguka. Sasa ukianguka unaenda kuegemea viungo ambavyo vinapatikana chini ya utumbo. Sasa kama kwenye upande wa haja kubwa unaweza ukaweka uzito mkubwa ambao utumbo umeanguka, ukaenda kuegemea sehemu ya mwisho ya utumbo ambayo inaitwa rectum, na wakati mwingine inaweza kaenda kuegemea upande wa uke, sawa, ikakuletea prolapse condition kwenye upande wa uke. Huo ni kwa upande wa mwanamke, na haya madhara yake yanakuwa ni mengi. Kwa kama ni kwa upande wa uke kwa mwanamke, inaweza kumletea conditions ambazo ni kama uke wake ukawa unajikunja. Kwa hiyo kila wakati anapotaka kufanya tendo la ndoa ni mpaka aweze kuingiza kidole na kuweza kusukuma ile njia ya ndani ili iweze kunyooka, ili aweze mwanaume aweze kuingia. Lakini sio hivyo tu, tunaona kwa upande wa watu ambao wanapata prolapse condition kwa upande wa nyuma, especially kwenye huu upande wa haja kubwa, basi wanakuwa na kitu ambacho kinawasababishia kila mara kuweza kuanza kujisikia kama kwenda kupata haja kubwa, lakini akienda kwa ajili ya kuondoa hiyo haja basi hapati chochote. Kwa sababu ya hiyo prolapse condition inakuwa kwa ndani. Lakini sio hivyo tu, pia inamsababishia mifumo mingine ndani ya mwili, sasa kwenye utumbo kama kufyonza kwa chakula kunakuwa kufanya kazi vizuri, na anaweza akapata matatizo mengine ambayo yanaambatana na hizi prolapse conditions kama inflammation na kadhalika, utumbo kuanza kujikunja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni bora kabisa tukafahamu kwamba faida kubwa ambayo inapatikana ili kwa kuweza kuboresha hizi connective tissue. Now hizi connective tissue huwa zinaathirika kwa namna gani? Na huwa zinaathirika kutokana na upungufu wa madini ya calcium. Na kama ilivyo ada tuliozungumzia katika vipindi vilivyopita, madini ya calcium huwa yanapungua mwilini kwa kufuatia hatua zifuatazo. Either unapata deficiency, huli vyakula ambavyo vina madini ya calcium kwa wingi, au wakati mwingine unaingiza vyakula vyenye tindikali nyingi, ulaji wa nyama, ulaji wa vyakula vya wanga, ulaji wa mafuta ambayo yamesindikwa na kadhalika, vinywaji ambavyo vimesindikwa na kadhalika, na kuacha au utamaduni mbovu wa kutokutumia matunda kama chakula. Na kuona matunda kwamba ni kitu cha ziada ambacho kinatakiwa kiongeze kwenye mlo mara moja moja, au wakati mwingine watu wengine wanapita mpaka mwezi mzima hajala tunda la aina lolote. Sasa hiyo ni hatari sana. Sasa with that being said, lazima turudi tuangalie calcium kuwa ina upungufu kupitia tindikali kwa namna gani. Damu yako ndio inayohusika na kumaintain hizi electrolytes ziweze kuwa katika mpangilio chanya ndani ya mwili. Inapotokea mfumo wako wa damu, sawa, ambao pH yake ni 7.4, inapotokea umeingiza vyakula vya tindikali, damu ina tabia ya kwenda kukopa au kuiba kwenye reservoir ya calcium. Sasa inaweza kaenda kuchukua calcium kwenye mifupa, inaweza ikachukua calcium kwenye ngozi, inaweza ikachukua calcium kwenye meno, inaweza ikachukua calcium kwenye connective tissues. Sawa, hii aina fulani ya mifupa ambayo ni kama cartilaginous ambayo ipo ndani ya mwili, na kuweza kuanza kwenda kupooza zile tindikali kwa ajili ya kuweza kumaintain pH ya damu ibakie 7.4 au zaidi. Sasa inapotokea kwamba mwili umeshakopa kwa muda mrefu yale maeneo na wewe vyakula unavyoingiza havina source ya calcium, Sawa, moja kwa moja unaweza ukaanza kuona matatizo ya connective tissue. Sasa connective tissue, matatizo yanapoanza kutokea yanajipeleka kupitia mfumo wa ngozi. Unaweza ukaanza kuona skin sagging, ngozi inajikunja. Sawa, ngozi huwa inajikunja aidha upande mmoja au wakati wote ni sehemu yote. Yaani ukimtazama kijana unaweza ukamwona kijana ni kama mzee. Ni kwa sababu ya connective tissue weakness, upungufu wa madini ya haya, madini bora haya ambayo ni ya calcium. Now with that being said, sasa ni lazima tuje kuangalia kama unaingiza madini ya calcium lakini bado unaendelea kuyaona haya matatizo, basi kunakuwa kuna matatizo katika matumizi ya haya madini ya calcium. Lakini kabla tujaingia kwenye haya matumizi, ni lazima tufahamu hatua nne za mmeng'enyo wa chakula. Na hatua ya kwanza tunaita ni digestion process. Hapa ndipo ambapo unakuwa umekiingiza kile chakula kinameng'enywa kwenye utumbo kwa kutumia gastric juices, sawa, na pancreatic juices wakati mwingine, na baadhi ya viambata ambavyo vinatoka kwenye ini kwa ajili ya kumeng'enya chakula. Then hatua ya pili inayofuatia inaenda kwenye utumbo mdogo. Kile chakula kinaenda kufyonzwa, sawa, kinaenda kufyonzwa na baadhi ya viungo ambavyo vinahusika na kufyonza yale madini ambayo yanakuwa yameshasagika au yametenganishwa baada ya process nzima iliyofanyika hapa kwenye sehemu ya kwanza ya mmeng'enyo wa chakula. Then hatua ya tatu baada ya kufyonza, hii hatua ya tatu hii tunaita ni utilization, sawa, au assimilation. Yani kile unachokuwa umekiingiza ni lazima kitumike. Lakini kwa watu wengi huwa wanaingiza virutubisho vizuri, lakini kwa bahati mbaya kunakuwa kuna udhaifu wa sasa kwenye swala la kutumika. Sasa kila kitu ambacho unakiingiza, either ni madini, either ni vitamins, either ni fatty acids ambazo zinafyonzwa kwenye utumbo mdogo na kadhalika, ni lazima zitumike ndani ya mwili. Sasa inapotokea mwili wako unashindwa kuvitumia, basi unaweza ukaanza kuona conditions ambazo sio sawa. Sasa kiungo ambacho nataka tukizungumzie leo sasa kwenye upungufu wa haya madini ya calcium au matumizi ya madini ya calcium ni hii sehemu ya tatu ambayo tunaita utilization process au assimilation process, yani matumizi ya vile virutubisho ambavyo vimeshafyonzwa mwilini. Sasa kutokana na hivyo tunafahamu kwamba madini ya calcium au tukizungumzia madini, sawa, yanahitaji viungo vikuu viwili ndani ya mwili ili yaweze kutumika vizuri. Sasa kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kitumike au kiungo ambacho kinahusika na kuzalisha baadhi ya homoni ambazo zinasaidia haya madini ya calcium yaweze kutumika ni tezi hizi za parathyroid ambazo zinapatikana kwenye koo hapa. Kuna pini kama nne, 1, 2, 3, 4. Sawa, upande wa kushoto na upande wa kulia. Hawa zinahusika sana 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 na matumizi ya madini haya ya calcium. Kwa hiyo unaweza ukawa unaingiza madini ya calcium yamesagwa au chanzo cha chakula ambacho kina madini ya calcium kikafanyiwa mmeng'enyo, kikafyonzwa, lakini yale madini ya calcium yasitumike, kukawa kuna concentration kubwa ya calcium isiyotumika ndani ya mwili. Kwa hiyo ni lazima viungo hivi viweze kufanya kazi, hizi tezi za parathyroid, sawa, ambazo nimezizungumzia hapo awali. Kwa hiyo ni lazima ziwe zinafanya kazi vizuri ili kuweza kuboresha au kusaidia matumizi ya calcium yaweze kwenda kutumika katika viungo ambavyo vinatakiwa, hasa hasa kwenye connective tissue, kwa ajili ya kuweza kusaidia usianze kupata haya matatizo au uweze kuondoa haya matatizo ambayo yanasababisha ngozi kujikunja, wakati mwingine unapata hernia, wakati mwingine unapata hizo prolapse conditions au matatizo ya mifupa na kadhalika. Then after that ni lazima pia uangalie tezi zako za adrenaline, tezi ambazo zinapatikana juu ya kila figo. Tunafahamu kwamba upande wa kushoto tuna figo moja, upande wa kulia tuna figo nyingine, lakini juu yake kuna tezi zinaitwa adrenaline. Sawa, hizi adrenaline kazi yake ni kuzalisha homoni ambazo zinaitwa aldosterone. Sawa, zinazalishwa upande wa ndani wa tezi ya adrenaline, tunaita kwenye adrenal medulla, kwa ajili ya kuweza kusaidia kuchakata aina zozote za madini, yani mineral usage, kusaidia haya madini ambayo umeyaingiza yaweze kutumika. Sasa inapotokea kuna udhaifu pia kwenye hizi tezi za adrenaline, especially kwenye adrenal medulla, kwa utakuta pia unaanza kupata udhaifu ambao unashindwa kuyatumia haya madini ya calcium ambayo unakuwa umeingiza kutokana na ulaji wa vyakula. Kwa hiyo ni bora kabisa ukaanza kurepea au kutumia mimea au mitishamba ambayo sisi katika kituo chetu tunayo, ambayo tumeichanganya mimea stahiki ambayo inaenda kuaddress matatizo ambayo yapo kwenye tezi za adrenaline, zile tezi ambazo zinalala juu ya figo. Lakini sio hivyo tu, tuna mimea ambayo inaenda kuhuisha na kuimarisha tezi zako za parathyroid ziweze kufanya kazi, hasa hasa kwa ajili ya kuzalisha hizo homoni ambazo zinaitwa parahormones, kwa ajili ya kuweza kusaidia calcium au madini ya calcium yaweze kutumika vizuri. Na baada ya hapo ni lazima pia uangalie source ya madini ya calcium unaipatia kwenye kitu gani. Na watu wengi wamekuwa wakitumia maziwa, wanatumia vyakula tofauti tofauti, wanatumia supplements kwa ajili ya kuongeza concentration ya calcium, aidha kuondoa matatizo ya mifupa na kadhalika, lakini yanatumika katika matumizi mengi.
Lazima tutambue kwamba kwa mfano unapotumia maziwa, kwenye maziwa kuna concentration kubwa sana ya madini ya calcium, na bahati mbaya kwamba yale maziwa kama yamepikwa, yamechemshwa, inasababisha ile calcium inaenda kubond na other chemicals, sawa, na kemikali nyingine, kwa hiyo inashindwa kufyonzwa ndani ya mwili. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo. Kitu kingine kwenye maziwa hayo hayo, kwa sababu kuna concentration kubwa sana ya calcium, kuna upungufu mdogo sana wa madini ya magnesium na hakuna vitu ambavyo vinaitwa flavonoids. Sasa with that being said, tunafahamu kwamba ili calcium iweze kutumika vizuri lazima iwe katika uwiano sahihi wa madini ya calcium yenyewe, madini ya magnesium na viambata ambavyo vinaitwa flavonoids. Sasa inapotokea hivi vitu vipo kwenye uwiano, yale madini ya calcium hayawezi kutumika. Kwa ndio maana tunawashauri watu ili kupata huu uwiano ambao uko sahihi, ni lazima utafute source au chanzo cha madini ya calcium waipatie kwenye mboga mboga na mitishamba. Hapa katika kituo chetu tuna formula ya kuweza kuongeza madini ya calcium ambayo yako balanced katika vitu hivyo vitatu ambavyo nimevizungumzia, calcium yenyewe, magnesium pamoja na flavonoids. Lakini unaweza ukapata pia kwenye ulaji wa mboga mboga. Sawa, unaweza ukatumia kale, collard, ukala hizi tunaziita mustard, unaweza ukala kabichi, unaweza ukala sukuma wiki, unaweza ukala kama nilivyozungumzia kabichi, unaweza ukala figiri na kadhalika. Kote huko utakuwa unapata haya madini ya calcium ambayo yako balanced na hivi vitu. Lakini pia ni lazima utazame source ya vitamin D. Watu wengi pia wamekuwa wakiangalia vitamin D kutokana na supplements. Hivi vitu ni inorganic. Sasa inorganic substances siku zote haziwezi kutumika ndani ya mwili. Your cells ziko designed kuchukua anything ambacho ni organic, lakini kinapokuwa inorganic mwili wako unakikataa. Unaweza ukachukua kidogo kwa ajili ya kusurvive, lakini cells zinakuwa kwenye starvation kwa sababu hazipati kile kitu ambacho kinaweza kusaidia kuweza kusaidia zile seli ziweze kutumia yale madini ya calcium. Kwa hiyo tunakushauri kama unatafuta source ya vitamin D, either uipate kwenye jua la asubuhi, that's number one. Number two, utumie source ya vitamin D inayotokana na mimea. Na katika kituo chetu tumefanya tafiti, tumeona kwamba mmea wa alfalfa una uwezo mkubwa sana wa kuongeza kiwango cha vitamin D ndani ya mwili, na kiwango chake cha vitamin D ni karibia international units ambazo zinafikia 4747, sawa, ambazo zinaweza kuboresha afya ya binadamu kwa kiwango kikubwa cha vitamin D. Na pia baadhi ya vituo vingine wameweza kufanya tafiti huko nchi za nje, kwa mfano kama Malaysia, Marekani na Uingereza, kuona kwamba alfalfa ni mmea bora sana ambao unaweza kuongeza kiwango cha vitamin D ndani ya mwili. Kwa hiyo kwa kusummarize, ili kuweza kuondoa haya matatizo ya connective tissue ambayo ikitokea kuna upungufu wa madini ya calcium kwenye connective tissue ambayo huwa inachukuliwa na damu kwa ajili ya kwenda kupooza zile tindikali ambazo zinakuwa zimefyonzwa kupitia ulaji mbovu wa vyakula kama nyama, vinywaji ambavyo vimesindikwa, maziwa na kadhalika. Kwa hiyo ni bora ukaangalia kwanza tezi zako za parathyroid. Tuna formula ambazo zipo katika kituo chetu tumeziandaa vizuri ambazo zitasaidia kuhuisha, kuboresha. Na kitu cha pili ni lazima uende kuziboresha tezi zako za adrenaline kwa sababu zinahusika na kuzalisha hizo homoni ambazo zinaitwa aldosterone kwa ajili ya kusaidia matumizi ya madini yaweze kutumika, madini ambayo yamefyonzwa yaweze kutumika vizuri. Lakini kitu cha tatu ni lazima pia uangalie source ya calcium unaitoa kwenye chakula gani. Tunakushauri binadamu at least aweze kutumia mboga mboga na matunda, kama tunavyosema kwamba at least in a day, kwa siku moja diet yako inatakiwa imechanganya matunda zaidi ya 80%, yani mfumo wako mzima wa chakula. Kula matunda mengi, utaona mwili wako unapata electrolytes, yale madini kwa wingi, inapata kusafisha mwili na mwili wako unakuwa energetic, kwa sababu mwili wako unahitaji sukari ambayo inapatikana kwenye matunda ambayo ni sukari nyepesi, fructose na glucose, kwa ajili ya kuweza kutengeneza nishati ndani ya mwili. Lakini na kitu kingine, upate source ya vitamin D ambayo inatokana na mimea. Kama huwezi kupata jua la asubuhi kutokana na shughuli zako za kazi, unaweza ukaipata kupitia supplement ya mmea wa alfalfa. Sawa, huu ni mtishamba huu. Yote hii ni mitishamba ambayo naizungumzia hapa, ambayo ni ya asili kabisa, ambayo tumeiandaa kwa ustadi mkubwa ili iweze kuboresha afya yako. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana na sisi kupitia namba 0686 18 30 00 ili kuweza kuondoa haya matatizo ambayo ni kama ngozi kujikunja kama nilivyozungumzia mwanzo. Lakini pia sio tu ngozi kujikunja, kuna tatizo lingine tunaona kama hernia, matatizo ya depression. Matatizo ya depression ni kwa maana ya kwamba unapungukiwa calcium katika cellular level, ndio maana unapata depression. Lakini pia ni lazima uangalie matatizo kama ya prolapse condition. Umeona kwamba utumbo wako, viungo vyako vya ndani Vimelegea na kuanza kuanguka kwa ndani. Utumbo unaweza ukaanguka, lakini sio kuanguka peke yake, inaweza kaangukia upande wa nyuma, sehemu ya haja, ikabana sana sehemu ile ya mwisho ya utumbo mkubwa ambayo tunaita rectum, na ikakuletea baadhi ya shida kama bawasiri, hemorrhoids na kadhalika. Lakini sio hivyo, inaweza kukuletea pia shida ambazo zinapatikana kwenye upande wa uke, sawa, ambazo tunaita ni prolapse condition ambazo zipo kwenye vaginal area, yani kwa maana ya kwamba ule utumbo unakuwa umeanguka lakini umeegemea sana kwenye upande wa uke na kadhalika. Kwa hiyo ni bora sana ukawasiliana na sisi ili tuweze kukusaidia kupitia njia hizi za tiba za asili. Kwa hiyo Mungu ni mwema, ataweza kukusaidia kwa kuweza kuondoa kile ambacho kinasababisha tatizo lako kuwepo. Karibu sana Rivers Health Domain. Ni mimi Mittoh_Isaac, mtaalamu wako wa tiba asili na tiba lishe.